Ya kuona kelele zinamzidia, akaona isiwe kesi, akaamua kuondoka na kumwacha mwenyewe ndani. Yaani hapo amekutana mwamba mbabe, Angela kamdomo. Patamu hapo. Kwenye mida ya mchana, mama yake na Uchenna akitoka kijijini amekuja mjini kwa ajili ya kumtembelea mwanaye. Angela anatoka mbio na kumpokea mama mkwe wake. Jamani mama, karibu mama, karibu sana. Mama anakaa akiwa pamoja na Izu, anauliza kwani Uchenna uko wapi? Leo si Jumapili? Abike analopoka.
Hajalala hapa, yani alikuja akaondoka, hajalala hapa jana kwenye hajalala, hajashinda hapa. Yani siku hizi hata hashindi hapa. Yani kila siku anagombana humu ndani.
Yaani ukisikia dishi hili sasa ndio dishi. Angela anamkata jicho Abike na kumwambia hebu toka hapa, umeulizwa kelele tu muone. Baada ya Abike kuondoka, Angela anamfuata anamwambia, we fangasi, habari za kuropoka mbele za wageni wangu nishakukataza, wala unawajua ni wakina nani au unalopoka tu eh?
Madam nisamee, mimi kusema kweli nilikuwa sijui, nisamee tu.
Nishakukataza na leo ni mwanzo na mwisho, usirudie tena. Umeniaibisha mbele ya mama mkwe wangu na shemeji yangu eh? Una akili kweli wewe? Hebu toka hapa. Usiku muda ukiwa umeenda, mama yake na Uchenna akiwa amekaa na Angela anajaribu kumuuliza ndo inavyokuaga, yani mpaka sasa hivi hajarudi. Angela anamjibu
Mama, yani bora umejionea mwenyewe, mimi nishaongea mpaka nimechoka. Hebu zungumza na mwanao, mimi nishachoka mama, nishachoka. Ndoa ndo naenda hivi kweli eh? Mambo gani haya? Hebu zungumza na mwanao mama, mimi nishachoka, mimi nishachoka.
Wakiendelea kuzungumza, Uchenna anaingia. Uchenna anamwambia Angela, hebu nipishe, nataka kuongea na mamangu. Lakini Angela anamwambia tuwezi kuondoka hapa, lazima mama aongee na sisi. Umekuwa na tabia mbaya sana siku hizi, sijui umekuwa ni mwanaume wa design gani, hujali hata familia yako. Yaani mwanaume unanikera. Angela anamfokea Uchenna mbele ya mama yake, kisha ananyanyuka na kuondoka. Uchenna anakasirika na kumwambia mama yake, mama, umemwona mwanamke? Lakini mama yake anamwambia, nyamaza mpumbavu mkubwa wewe, wewe ndio umeyataka, unakuwa busy kuliko mke wako. Una akili kweli wewe? Unadhani hiyo kazi yako inatimiza furaha ya mke wako eh? Uchenna baada ya kuona mama yake anamfokea, anaamua kunyanyuka na kuondoka, lakini mama yake anazidi kumwambia badilika, badilika wewe, au sio maisha. Mimi nayekwambia hapa ni mama yako. Katika siku nyingine, Angela anaenda kumtembelea rafiki yake Erika, anamwomba ushauri juu ya mume wake. Anamwambia mume wangu amebadilika sana, sijui kwa nini, hebu nisaidie rafiki yangu. Erika anajaribu kumshauri rafiki yake na kumwambia huenda anachukia jinsi anavyokuonaona tu, hem tafuta kazi shoga yangu, sawa, wala usiwaze sana, mi naamini hiyo ndio itakuwa solution. Upande wa pili, Uchenna anakutana na rafiki yake Chiedu, anajaribu kumwambia Chiedu, mi naamini we ni mwanaume bora sana, hebu nifundishe, nielekeze namna ya kuishi na mke wangu, yaani nashindwa kubalance swala la kazi na la familia, natamani sana kuwa na mke wangu awe na furaha, hebu nishauri. Chiedu anamwambia lazima vitu vyote vitengee muda, kwa sababu vyote ni vya msingi na vyote ni vya thamani, lakini mke wako ni wa thamani zaidi. Tafuta muda ukae na mke wako, yaani muda ndo kila kitu. Toka naye vacation, mpeleke sehemu za hapa na pale, utakuwa na furaha tu rafiki yangu. Zingatia hilo kabla hajaenda kwa wazee wa gym. Unajua wazee wa gym wewe, acha ubize bwana, punguza ubize bwana. Uchenna akiwa nyumbani akiwa anapata chakula, mke wake anakuja na kumwambia kuwa kesho ataenda kwenye interview, anahitaji kufanya kazi. Uchenna baada ya kusikia hivyo anamwambia okay, kila la heri. Asubuhi Uchenna akiwa amekaa na Izu, Angela anakuja na kumwaga, mimi ndo naelekea kwenye interview, sijui wewe utakuwepo mpaka jioni. Uchenna anamwambia ya leo nilipanga niwe free ili tuwe pamoja mimi na wewe, lakini kama unaenda kwenye interview basi okay sawa, haina shida, ukirudi utanikuta. Uchenna anamwambia Izu amsindikize shemeji yake. Baada ya Angela kumaliza interview, anamwomba Izu amsindikize kwa Erika. Angela anamtambulisha Izu kwa Erika, anamwambia huyu ni shemeji yangu anaitwa Izu. Izu, huyu ni rafiki yangu anaitwa Erika. Izu anaonekana kumuelewa sana Erika, anajaribu kumuuliza Erika, umeolewa? Namaanisha una mume? Erika anamuuliza vipi, wewe unataka kunioa? Wakiendelea na mazungumzo, Angela anakuja na wanaondoka. Siku hii ya leo bwana mwamba anaonekana kuwa romantiki sana, anamwandalia mke wake chakula, anamlisha, anamfanyia malavidavi, yani wanaenjoy kinamna fulani hivi, hadi Angela anajiuliza leo kwani kuna nini? Kulikoni? Au mwamba ana kiu nini? Au mwamba anataka mali nini? Mbona leo akabadilika hivi? Yani leo ghafla penzi ni la moto, mixa mabusu nini? Oya, sio poa. Asubuhi kuna kucha, Erika anasikia mlango unagongwa, anaenda kufungua, anakutana na Izu. Izu anamwambia nimetamani kuja kukutembelea. Anamuuliza vipi, umekuja peke yako au umekuja na Angela? Ila Izu anamwambia nilihisi Angela upo huku, ila kama hayupo basi sio mbaya, nimekuja kukuona. Nimefurahi tu kukuona. Erika ananyanyuka kwenda kumchukulia kinywaji, yani kama namuona kijana wa ovyo, mtoto wa 2000 anavyopenda mashangazi balaa. Izu baada ya kumaliza mazungumzo na Erika anarudi nyumbani. Angela anamwambia rafiki yangu kaniambia umeenda kwake, unaenda kufanya nini? Nienda kumtembelea tu, sipendi hiyo tabia, sitaki. Mimi nimempenda Erika, natamani nimuoe. Angela anamkataza Izu na kumwambia kuwa Erika ana umri mkubwa zaidi, ila Izu sasa ili kweli narudishi, anamwambia hivyo hivyo, hamna shida. Uchenna anarudi nyumbani, anamkuta mke wake ametulia, anampita bila kumsalimia, lakini Angela anamwongelesha na anamuonesha faili la kuajiliwa kazini. Anamwambia nimepata kazi, kesho naenda kuanza, nimeajiriwa kama afisa masoko. Uchenna anamjibu simple tu, okay sawa. Lakini Angela anazidi kumwambia Uchenna, natamani upunguze ubizi wako uwe hata na muda kidogo na mimi, naumia sana, naumia. Ama kweli wahenga walisema mkuki kwa nguruwe kwa binadamu.
Damu mchongo. Balaa lilianzia hapa baada ya Angela kupata kazi. Unataka kujua balaa gani? Basi usiache kufuatilia sehemu ya pili ya stori hii ya Ubizi wa Mapenzi. Langu jina naitwa D na hii ni MEDEE Media. Kikubwa na kukumbusha usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.